Justin Joel Mwakitalima kutoka tawi bora la Wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Sisi tumefurahi baada naona mashabiki napo imekuwa full shangwe kuliona kombe lao. Kwa kweli tumefurahia sana. Huu utaratibu haujawahi kupangwa na mtu yoyote. Pia tumefurahi kwa sisi kuchukua kombe mara tatu mfululizo. Hii ndio Simba na tutaendelea kuchukua back to back kwa sababu kwanza tuna timu bora. Naona kazi imefanyika na mashabiki wamefurahi kuendelea kupiga picha na kombe lao. This is Simba. Simba ni bora, Simba ni nzuri, Simba ni bora, ni tawi bora Tanzania. Mmeona uwepo wao, tunaona mashabiki jinsi walivyochukulia na tunaona jinsi wanavyofurahi kuhusu Simba. Tutaendelea kuchukua kombe back to back. Tutaendelea kuchukua kombe back to back mpaka mwisho, kwa sababu kwanza tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri. This is Simba. Mambo yanakwenda, kombe liko uwanjani na mambo yanaendelea.
Naitwa Geoffrey Severin Maenge, mshabiki wa Simba. Kwa leo nafurahi Simba kuchukua kombe mara tatu mfululizo, back to back. Kwa hiyo nafurahi kwa wachezaji na washangiliaji kwa pamoja. Tutasherehekea sherehe yetu na kombe nimeliona uwanjani. Kwa hiyo leo ni mwendo wa kufurahi tu.
Mimi naitwa Mary Lucas, ni mkazi wa Mbezi. Najisikia vizuri sana Simba kuchukua kombe na ninasikia raha sana Simba kuwapiga Yanga 4. Ninapata raha sana. Pia nawapongeza sana Vodacom kudhamini hii ligi ya Tanzania. Ninajisikia amani, nina raha hakika. Wote chama, na kikubwa zaidi naomba tuendelee kushirikiana. Vile vile bila kumsahau Bosi Mo. Tunaomba sana Mo, tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Simba nguvu moja.
Naitwa Esther Ngailo kutoka group la WhatsApp Simba Forever.
Unazungumziaje kuliona kombe leo uwanjani?
Nina furaha tunachukua kombe kibingwa na tumechukua kihalali, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Nini wito wako kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba tunaomba wajitokeze kwa wingi kupokea kombe letu. Nadhani na mwaka ujao tutalipokea tena kwa kishindo, Mungu atajalia.
Naanza bado. Mimi naitwa Hashimu Mbaga, mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba. Kama unavyoona leo klabu ya Simba imechukua kombe lake, lakini leo imeleta kombe kwa wenye kombe, wenye klabu. Hii ni kawaida ya klabu ya Simba kuleta kombe ndani ya mashabiki, lakini hii leo tumeamua staili yake kuanzia asubuhi. Kwa sababu gani? Siku ya leo ni siku ya mwisho klabu ya Simba inacheza mechi nyumbani. Kwa maana hiyo washabiki wote wanakuja wanasherehekea na kombe, lakini baadaye wanapata kandanda safi kutoka kwa klabu ya Simba na wachezaji wao wanawaaga kwa ajili ya mechi ya mwisho nyumbani. Baada ya hapo ni taswira kwamba tunakwenda kuchukua kombe la FA wiki ijayo. Tukirudi mziki ni huu tena. Lazima tusherekee na kombe turudishe kwa washabiki. Klabu ya Simba ni ya wanachama na kombe lazima lirudi kwa wanachama. This is Simba.